Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Natumaini kwamba mahali popote uko mzima, neema ya Mungu inaendelea kuonekana katika maisha yako. Nilikuwa nataka nikuje tu kukumbusha kitu kimoja, ujue kwamba Mungu hajawahi kusema uongo, hajawahi kudanganya. Si mwanadamu akikuahidi neno, jambo lolote lile lazima atalitimiza. Ni wewe tu kusimama imara, usitangetange, usiangalie wafumu, usiangalie mwanadamu. Elekezea macho juu alipo Mungu, naamini kwamba Mungu atakwenda kutenda jambo katika maisha yako, kama jinsi maandiko yanavyosema kwamba hakuna aliyemtumainia akapatwa na aibu, na ndivyo jinsi na wewe ukiweka matumaini yako kwake Mungu bila mashaka yoyote, jua kwamba kuna jambo ambalo Mungu atakwenda kukutendea. Wale wanaokudharau leo acha wakudharau, wanaokuona wewe sio kitu acha wakuone kama wewe sio kitu, lakini kuna siku moja Mungu atasema neno katika maisha yako na kila kitu kitabadilika. Usijidharau jinsi ulivyo leo, endelea kukubali hali yako jinsi ulivyo. Kuna sehemu ambapo Mungu kuna kutoa na kuna sehemu ambapo Mungu anakupeleka. Jua kwamba vyovyote vile ambavyo unaweza kuwa ni Mungu ndiye amekusudia, na usizani kwamba ile tatizo ambalo uko nalo ndani kwamba litabaki milele. Hapana, lina mwisho wake, na ndio maana endelea kuvumilia, endelea kusimama, endelea kumtumikia Mungu. Jua kwamba Mungu kuna jambo ambalo atakwenda kutenda katika maisha yako. Kuna jambo ambalo Mungu atakwenda kukutendea katika huu mwaka. Huu mwaka utaisha hujaona muujiza wa Mungu. Endelea kumshika Mungu, usimwache aende zake. Umebarikiwa sana. C'était ni message tu kidogo ambayo nilikuwa natosha, kwa sababu saa hizi ni saa 5 na nimemaliza maombi. Mungu akanikasikia sauti na ananiambia kwamba nitangazie.